Like now once again, mambo ni moto, mambo ni fire. Ikiwa basi bado huja subscribe my YouTube channel ndani ya Fredy Mastory, fanya kusubscribe ili kuweza kupata taarifa nyingi za update za hapa Bongo pamoja na nje ya mipaka Tanzania. Bwana, ifahamike siku ya leo ni siku special basi, siku ya show ya Harmonize, inazungumzia One Concert, siku ambayo Harmonize anafanya show kwa ajili basi ya mapato yatakayopatikana kwa ajili ya watoto yatima. Leo hii jijini Dar es Salaam kumeweza kunuka na mpaka sasa tunavyozungumza tayari show hii hapa mashamla shamla tayari imeshaanza majira ya saa 1, majira ya saa 11. Taarifa ambazo tunazipata kupitia basi ukurasa wa Instagram Harmonize ameweza kuweka clip ikimuonesha tayari ameweza kufungua rasmi concept hii hapo ya One Love Concert, siku ambayo basi anaweza kupiga show na kuweza kuwakaribisha baadhi ya wasanii kuweza kuperform. Ifahamike siku ya leo baada ya kuweza kupiga ile show ambayo siku takriban wiki moja imeweza kupita, Harmonize aliweza kuweka wazi siku ya leo ataweza kufanya show na mapato yote yataenda basi katika shirika ya watoto yatima pamoja na wajane. Hivyo basi ili kuweza kuonesha basi anawapa mshikamano watoto yatima pamoja na wajane. Katika siku ya leo kumekuwa na wasanii tofauti tofauti ambao wana perform katika show hii hapo ya One Concert. Wakiwemo wale wasanii Mabantu. Fahamike Mabantu waliweza kumshirikisha msanii Harmonize kwenye remix na wakaweza kuua kinoma noma, wakiwemo kina Kusa pamoja na wasanii wengine mbalimbali. Sasa kumekuwa na watu wakizungumzia kutokana basi na namna moja ambayo anaifanya Harmonize katika show hii hapo, wengine wakimchukulia kama ni mtu ambaye amekuwa na upendo sana. Fahamike kama nilivyoweza kukuambia basi hapo awali kwamba show ya leo mapato yote yataenda katika shirika la watoto yatima pamoja na wajane, ili basi kuweza kuwasaidia katika kukidhi mahitaji yao kwa namna moja ama nyingine, kuweza kuwapa support. Sasa watu wamekuwa na maoni mbalimbali, wengine wakisema kwamba Harmonize siku ya leo ambapo anashuka katika show yake, wakiweza kudai kwamba Harmonize anaonesha umoja kwa watoto yatima, wengine wakidai kwamba ana roho nzuri. Ila ule upande wa pili, nazungumzia upande wa WCB, wakidai kwamba hawa wanazungumzia ni wale fans, mashabiki wa timu pinzani, nazungumzia timu ya WCB Wasafi, wakisema kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kelele sana na ni mtu ambaye amekuwa akijaribu kujionesha mbele ya umati wa watu kwamba ni mtu mwema, kwamba ni mtu mwema, lakini ndivyo sivyo, kwa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea chini kwa chini, lakini kimuonekano ama kitaswira ambayo inaonekana Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akijitolea sana, amekuwa mara kwa mara anajitolea katika jamii, hivyo basi naweza kumtengenezea future nzuri ama mwenendo mzuri mpaka hiki kinachomfanya kila kukicha Harmonize amekuwa jina lake likitajwa kila kukicha na kuendelea kukua siku hadi siku, na mziki wake umekuwa ukipanda kwa sana mpaka sasa tunapozungumza ameweza kuingia katika listi za wasanii ambao basi wanaweza kushiriki mashindano ya BOT, mashindano ya BOT ikiwemo wasanii ambao wameweza kutajwa kutoka nchini barani Afrika ikiwemo Wizkid, Davido pamoja na Burna Boy, Harmonize na Diamond Platnumz ndio watu pekee ambao wameweza kuwekwa katika listi hapo. Sasa msanii Harmonize naye ameweza kujumuishwa katika listi hapo ambazo hizi tuzo zitagawiwa mwezi wa 5 mwanzoni. Sasa hii ni kitu kizuri kwa msanii Harmonize ama kwa Diamond Platnumz kwenda kutuwakilisha wasanii hao wawili. Wakati kinachoendelea sasa hivi pale katika tamasha hili hapa la Harmonize, watu wengi wameweza kujaa kuweza basi kwenda kumpa support msanii Harmonize bila kutomwangusha kama ilivyo kawaida yake. Msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anajaza sana na watu wamekuwa wakimaliza tiketi mapema. Na kumbuka tu subscribe, pia weka maoni sehemu ya section, niambie una mtazamo gani, kisha subscribe kwa taarifa nyingi.